Nikushukuru sana Mwenyekiti Bwanga kwa kunialika katika kikao hiki na niwapongeze sana wazazi. Nyie wenyewe mmeona kwamba ipo haja ya kukutana kwa mara ya mwisho ili kuweza kuweka mikakati ya pamoja ya jinsi gani ya kufanikisha mkutano wa hadhara wa Mheshimiwa Rais Ijumaa tarehe 28. Mambo ni hayo hayo. Sasa nikaona kwa sababu nimealikwa na mwenyekiti hapa, angalau nije tu nisalimie. Na sisi ndio hiyo tunajipanga. Tumeona wenzetu Mkata, tumeona Lushoto, mambo wenzetu wamejaza. Korogwe naambiwa uwanja ule ulifurika pale TTC pale mpaka watu wakajaa. Hatujapata habari za leo Kilindi na Handeni, lakini kote rais alikopita mpaka jana ni kwamba watu wamejitokeza kwa wingi, na mwanasiasa raha yake ni watu. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, mimi nikupongeze sana mwenyekiti kwa kuitisha kikao hiki kwamba jamani, na sisi Tanga mjini tujitahidi tukaujaze uwanja wa Mkwakwani mpaka ufurike. Mwenyekiti, mambo ni mengi kwa kweli, natamani sana kukaa na nyie. Kwanza mimi najua wazazi nyie ni watu ambao pia mna msimamo sana, na mkisema kushoto kushoto, kulia kulia, lakini Bwanga amesema neno moja, nyie mnaamua la kwenu kwa pamoja. Hamna makundi makundi kama UWT nayo. Kwa hiyo niseme mwenyekiti, nilikuwa kweli nimetamani, lakini tutapata muda tukae. Ni kweli nitatafuta muda kabla sijaenda bunge. Ramadhani nayo inaanza sasa. Yaani kabla ya Ramadhani ningesema tukakaa nyumbani tukala, lakini Ramadhani nayo inaanza kesho kutwa na Mheshimiwa Rais ataondoka tarehe 2, hatutawahi. Labda futari tutaangalia, lakini kubwa kwa kweli na mimi nimekuja kuchagiza maneno aliyosema mwenyekiti anatosha. Tutafute, twendeni sisi kama wazazi tukahamasishane, na kwa mujibu ya mahesabu yetu, mahesabu ya chini, maana tulisema chama tunataka kupeleka watu 12,000 wale wajumbe wa mkutano mkuu wa kupigia kura za mbunge na diwani. Kwa hiyo kwenye matawi wazazi, kamati ya utekelezaji tawi ina watu 11, si ndio? Kwa hiyo katika mara matawi 154 ina maana tunataka kuwaona wazazi 1694 wakitoka kwenye matawi. Kata yangu ya Tangasisi wana matawi 8. Kwa hiyo mara 11 angalau wazazi wawe 88. Lakini tukichukua ngazi ya kata ni watu 7. Si ndio? Kamati ya utekelezaji ya wazazi 7 mara 27 ni 189. Kwa hiyo ule mkutano ndio watakuja watu wote. Wazazi wanaweza kafika 10,000, lakini sisi viongozi wa wazazi angalau 1895 lazima tuwepo uwanjani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa mnaporudi na nyie, najua utampigia mwenyekiti wa wazazi wa tawi na kata, jamani, na katibu malezi, jamani, sisi malengo tuliopewa kwenye tawi angalau watu 11, lakini washike. Nimefurahi ndugu yangu wa Tangasisi wamesema wao wamejiandaa 900 kwa kata, lakini sisi wazazi maana yake angalau tuwe 300. Umeona? Kwa haya mahesabu niliona ni wape. Piga pangua, maana sisi ndio viongozi, sisi ndio tuko mbele. Kila mtu ashike watu wake wawili watatu.
Wajumbe wa kikao hiki cha leo cha dharura, salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikao chetu leo hakitokuwa kirefu. Nafarijika kuona utayari wenu nyinyi jumuiya ya wazazi. Ndio maana mara nyingi mimi husema jumuiya ya wazazi tunajitambua. Kazi za jumuiya ni kuimarisha chama. Kujitambua kwetu ni ule utayari wa kuhakikisha kweli tunakisaidia chama ili kiweze kuwa imara, tuweze kupata ushindi wa dola. Kwa hilo basi, niombe kwa Mwenyezi Mungu kikao chetu kiwe kizuri, tuendelee kuwa imara, tusidanganyike na mipasuko. Kazi yetu ni moja tu, kusikiliza, kupokea na kufanya. Mungu awabariki sana, awape nguvu, afya na hari zaidi ya kukipigania Chama cha Mapinduzi.
Kabisa kwamba ndani ya Tanga mjini tarehe 28 patakuwa ni mafuriko.
Itakuwa ni mafuriko. Ninaamini ule uwanja utatosha. Ninaamini uwanja Mkwakwani 28, wazazi tupo imara na tutatoka kwa kishindo, na imani yangu hamtatuangusha jumuiya ya wazazi wilaya Tanga. Tutatoa watu wetu kwa kishindo kuhakikisha kwamba uwanja ule wa Mkwakwani tunafanya nini? Tunaujaza. Hatimaye siku ilikuwa ni siku ya mapokezi ya kimkoa, na hususan wenzetu walipata heshima ya wilaya ya Handeni kwa ajili ya mapokezi, na hakika tumevunja rekodi. Uwanja ulikuwa umefurika na niliona umoja wa Chama cha Mapinduzi wa kishindo kweli kweli pale Handeni, ilikuwa si wa kawaida. Kiukweli mama alishangaa, wale ambao tulikuwepo wakati mama kwenye hotuba yake, mama alifika mahali alisema hakika Tanga ameona jinsi gani imepokelewa kwa heshima kubwa. Kumbuka pale ni wapi? Ni Handeni, tena vijijini. Lakini sembuse Tanga mjini, sisi ndio wenye mkoa wa Tanga. Kwa tunaamini kabisa kwamba ndani ya Tanga mjini tarehe 28 patakuwa ni mafuriko. Itakuwa ni mafuriko. Ninaamini ule uwanja utatosha. Ninaamini uwanja Mkwakwani 28, wazazi tupo imara na tutatoka kwa kishindo, na imani yangu hamtatuangusha jumuiya ya wazazi wilaya Tanga. Tutatoa watu wetu kwa kishindo kuhakikisha kwamba uwanja ule wa Mkwakwani tunafanya nini? Tunaujaza.
Na za dhati kwa wajumbe wenzangu wote pamoja na meza kuu kwa uwepo wetu hapa na kutuwezesha kusikiliza haya machache tuliopewa na viongozi wetu juu ya mkakati mzima wa kumpokea mama tarehe 28 pamoja na harakati za kutupeleka ndani ya uchaguzi mkuu mwaka 2025 Oktoba 25. Lakini pamoja na hayo, letu kubwa kwa mgeni wetu rasmi ambaye pia ni mbunge wa jimbo hili la Tanga, kutulea na kutubeba sisi jumuiya ya wazazi, kwa sababu hatuna mzazi. Wenzetu wameshabahatika kuwa na wawakilishi bungeni, sisi bahati mbaya ni watoto yatima ambao tumefiwa na baba na mama. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji mapenzi ya karibu kutoka kwake kwa heshima na taadhima, ili na sisi tufikie hatua ile ambayo wenzetu wameifikia.